Niliokotwa na familia ya Kichaga. Mimi sijafanikiwa kusoma. Mwadisia mtu kwamba mimi ni mtoto wa mtaani, haamini. Kwa mara ya kwanza nilipewa 30,000. 2018 nanunua gari yangu ya kwanza ofisini. I was shaking. Story yangu mimi ni ndefu sana, lakini I'll make it short. Mimi sijafanikiwa kusoma. Mimi nilifanikiwa kufika mpaka form 2. Sikufanikiwa kumaliza kidato cha 4 kwa sababu ya, kwa hiyo baada ya shule kushindikana niliingia tu mtaani. Mimi nilikuwa ni mtoto wa mtaani, niliokotwa na familia ya Kichaga ambayo ni familia ya kina Dr.
Eh?
Isaac Maro.
Yaani mtoto mtaani hawa tunawaita chokora.
Yes.
Ah, tafadhali dada, wewe dada mweupe jamani, angalia vizuri.
Ni kweli. Daktari, nasema uongo. Daktari Isaac Maro.
Ni kweli. Hebu daktari thibitisha haya.
Ni kweli kabisa, huyu ni mwanangu. Tuna historia ndefu sana na ataisema mwenyewe, lakini kikubwa ni kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana.
Kumbuka wakati naishi mtaani niliingiliwa na bakteria wakawa wameingia kwenye miguu. Kwa hiyo familia iliyokuwa imenichukua ikampigia Dr. Isaac, tumemwokota mtoto. Jamani, inabidi atibiwe, ana matatizo. Ndipo nikapelekwa kwa dokta, akaambiwa huyu ni mtoto wetu na atakuwa kwenye familia hii. Kwa hiyo hiyo ni historia, ni ndefu sana. Yes. Kwa hiyo baada ya kupitia hizo ni changamoto za maisha ambayo nilikuwa naamini kwamba napitishwa nikiwa mdogo ili kusudi baadaye sasa hivi. Mimi nilishasema kwenye maisha yangu sitapata shida tena. Amen. Kwa hiyo namshukuru Mungu, shule iliposhindikana, kwa sababu nikiwa primary mama yake Dr. Isaac alikuwa mwalimu wangu wa shule ya msingi. Kulikuwa na tamasha la shule, wakasema tunataka watu waigize, waimbe. Kwa hiyo mimi nilikuwa kierere sana. Nikasema ngoja niimbe ngonjera, nikatunga wimbo, lakini nilifanya vitu vingi sana, nikaigiza. Wakaniambia unaigiza vizuri. Kwa hiyo ile dhana ya kuigiza vizuri nikaondoka nayo. Kwa hiyo mimi nikawa hata naenda darasa la 7 naigiza, nimeenda form 1 naigiza. Yaani vikitokea talent zozote zile mimi nakimbilia kwenye sekta ya kuigiza. Kwa hiyo shule iliposhindikana nikarudi mtaani kwa familia yangu ya Uswahilini. Kulikuwa na kikundi. So kwenye hicho kikundi nikaanza kuendeleza kile nilichonacho, kwa sababu shule yangu iliposhindikana ilibidi niuze tena ndizi, tuliuza maji kwa bibi ndio. So baada ya hapo nikapambana sana kwenye sanaa. Lakini pia nikawa nafanya kazi nyingine, nikawa nauza matunda, lakini nauza maji. Sanaa ina ukiingia kwenye vikundi kuna kujichanga, kuigiza, kwenda kushuti vitu havitoki. Kwa hiyo tumepambana sana. Baadaye mahusiano, tunaingia kwenye mahusiano ukitegemea utatoboa, lakini hakuna kitu, you understand? Lakini katika safari yote hiyo bado mimi nilikuwa ni mwigizaji, kwa sababu sikuwa tena na kazi nyingine au usomi mwingine kwamba nitauendeleza. Na nilikuwa natamani sana kusoma niwe mwanasheria ili kusudi niweze kumfunga mtu aliyesababisha maisha yangu yakawa vile. Unajua ukiwa mtoto una hasira kwamba nataka nisome niwe daktari au niwe mwanasheria, nimfunge huyu aliyenisababishia mimi kuwa hapa. Kwa hiyo nikawa nasema iko siku nitasoma nitakuwa mwanasheria ili kusudi niweze kumfunga. Lakini kuna mtu mmoja akaniambia, wewe ni Mkristo, inabidi usamehe. Kama unataka kusoma soma, lakini kuhusu kumfunga hata serikali haitakuruhusu wewe kusimamia hiyo kesi wakishajua kwamba una undugu na huyo mtu. Therefore maisha yakaendelea. Mungu ni mwema, nikapata kazi kwenye hivi vikundi vya kuigiza. Nilipopata kazi ya kuigiza nilipewa kwa mara ya kwanza nilipewa 30,000. Ndio mshahara wangu wa kwanza katika sanaa yangu ya maigizo. Nikarudi nyumbani nikampa yule bibi niliokuwa nakaa naye, akaniambia Mungu atakusaidia, kwa sababu yeye ni Muislamu. Mimi nimekaa sana na familia za Kiislamu. Akaniambia Mungu atakusaidia, lakini inabidi uwe na nidhamu kama ulionayo hapa, basi utafanikiwa. Therefore nikajaribu kumtafuta JB. Nikamwambia mimi ni msanii, nina kipaji. Akaniambia, oh, una kipaji, hebu njoo nikuone. Nikaenda akaniona, akaniambia okay, lakini bado. Sasa alivyoniambia bado, nikarudi nikaumia, nikamwambia hivi, siwezi kufanya kazi kwenye kampuni yako hata chochote, nifute, niwabebee watu mabegi. Akasema sawa, nitakuruhusu uwe nyuma ya kamera. Mind you, Hitaji langu lilikuwa ni kuwa mbele ya kamera, lakini nikasema kwa sababu siwezi kuwa mbele ya kamera sasa hivi, ngoja niwe nyuma ya kamera nijifunze ni nini kinachoendelea mbele ya kamera. Kwa hiyo nikajifunza, nilivyojifunza nikawa makeup artist. Kwa hiyo nikawa nafuta watu majasho wa kisweti kwa sababu ya kamera, lakini huku bado natamani kuwa mbele ya kamera. Siku hiyo nakumbuka akaniambia, hebu jaribu kucheza sini moja. Nikacheza sini moja, lakini mimi si nimepitia kwenye vikundi, kwa hiyo nina uzoefu, ninaamini nina kipaji. Akasema mbona unafanya vizuri kama umeenda chuo? Nikamwambia hapana. Nikamwambia kuna chuo cha waigizaji? Akasema yeye kiko Bagamoyo. Nilivyorudi nyumbani, kwa sababu nilikuwa nalipwa mshahara kama makeup artist, nikakitafuta kile chuo ni Bagamoyo Tasuba, nikasema nitaenda kusoma short course, niangalie ethics za uigizaji zikoje na nini. Pesa niliyopata nikaenda kusoma chuo cha uigizaji Tasuba, short course ya miezi 6. Baada ya hapo nilivyorudi, kumbuka nilicheza movie ya JB kwa kupita. So kuna producer mmoja akawa ameniona, akasema kuna msichana anaigiza sana kupitia hiyo hiyo sini moja, hii movie yako itamfaa. Kwa hiyo nikaitwa, anaitwa Rashid Mrutu, akanipa ile kazi kwa mara ya kwanza, naenda kucheza main character, nalipwa 500,000 kwa mara ya kwanza. Baada ya hapo kiukweli Mungu akawa amefungua milango, na ndio kipindi ambacho sanaa inaishia sasa, ile kwamba hakuna tena watu wana produce movie kila siku kila siku. Kwa hiyo nikafanikiwa kucheza movie 3 ambayo niliitwa Dodoma na nikafanya Dar es Salaam na nikarudi tena Dodoma. So baada ya hapo tena nikarudi bwana mtaani, hamna tena kazi. Kwa hiyo mimi ni kanisani kwa Kimaro, nyumbani Mwananyamala, kanisani kwa Kimaro, nyumbani Mwananyamala. Lakini bado nikiamini kwamba there's a day nitatusua. Tayari nimeshaonekana kwa watu, nina kipaji, mtu anajua kama mimi ni mwigizaji. Basi nikiamini kuna siku Mungu alivyo ajabu, tarehe mwaka 2016 wakaja wawekezaji kutoka Kenya. Katika wale wasanii ambao nimefanya nao kazi, Riyama Ali kama mnamfahamu, akasema kuna binti ana nidhamu na ana kipaji, nadhani hii audition inamfaa. Kwa hiyo mimi nikaenda kufanya audition, Riyama akaniambia kwa wale wa Kenya, nimeenda nimefanya audition, lakini walikuwa wanataka wasanii hao wakubwa wakubwa. Mungu alinipigania kiukweli, na nakumbuka nilikuwa nimetoka kutoa fungu la 10. Nilivyotoa fungu la 10 ile kazi ikawa yangu. Kwa hiyo nimeisecure ile kazi kuanzia 2016 mpaka leo kwa fungu la 10 nililo. Kwa hiyo baada ya hapo nikaendelea katika kazi yangu ya sanaa, nikaanza safari yangu sasa ya kuonekana kwenye series kuanzia 2016 mpaka leo. Jina likaenda linakuwa taratibu. Nikamwambia Mungu nisaidie, kwa sababu ninachotaka niifikie dunia kwa talanta nilionayo. Nikapata kazi Kenya, nikapata kazi South Africa. Lakini mbali na hapo nilikuwa najiendeleza online, nasoma kuhusu sanaa ninachokipenda, lakini pia lugha. Ukijifikiria kwamba unataka kuwa wa kimataifa, lazima uelewe lugha za watu. Huwezi kucommunicate kwa Kiswahili nchi nyingine, si ndivyo? Kwa hiyo nikajaribu kuangalia, nataka kuwa wa kimataifa, najiongezaje kuwa wa kimataifa? Kwa sababu sijasoma na kuna lugha ambayo inazungumzika nchi za nje, lazima nijifunze kuzungumza Kiingereza. Bado niko kwenye process, naendelea kujifunza. 2018 nanunua gari yangu ya kwanza. Sijui kama unakumbuka, nilikuja nikakufuata ofisini. I was shaking. Huu ni ushuhuda. Kabla sijanunua gari nilikuwa nakaga sana kule nyuma, lakini niliona ndotoni baba aliniuliza, wewe bado tu hujafanikiwa? Nikasema bado. Akasema utafanikiwa. So 2018 nilipopata ile gari, nikataka kuja kumwambia kwamba ulinitabiria mimi ndotoni, lakini I was so nervous. Kwa hiyo nilikuwa ni ibada ya asubuhi, morning glory, nikawa nimekaa pale nyuma. Kuna mtu akaniambia, unataka kumuona mchungaji Kimaro? Huwezi kumuona, yuko busy sana. Moyoni nikasema hapana, nitamuona na ni yeye ndo atakayebariki hii gari yangu ya kwanza. Ibada ilivyoisha nikaja ofisini kwako, nikaja tukaenda pale, ukaniambia, hey, binti umenunua gari? Nikamwambia baba. Lakini namshukuru sana Mungu, historia yangu imekuwa ushuhuda wangu. Mimi naishi ushuhuda wangu. Sikujikataa, sikujiona kwamba nimefeli, sikukata tamaa, niliendelea kujifunza na bado naendelea kujifunza. Na kitu kizuri ni kwamba katika kikundi cha hapa kanisani Tayari kuna watu wawili watatu nimeshawashika mkono. Kama mmeona kuna wengine wameruka kwenye Huba. Ninapopata nafasi ya kukushika mkono au kumsaidia mtu, ndicho ninachokifanya, kwa sababu sitakuwa hivi Kibibi siku zote. Lazima tuwatafute akina Kibibi wengine waweze walio wa Kristo, walio na hofu ya Mungu, kwa sababu Mungu ajivunie talanta zao